Muhimbili tu. Naumia sana. Naumia, nateseka, sifanyi kazi kwa raha. Kwa sababu kila kazi nitakayofanya naona hela ndogo ninayopata kwa sababu ya mahitaji ya kule hospitalini. Bili kibao zinaletwa Muhimbili, na kazi yangu ya pikipiki kuhangaika ndo kama hivyo, nahangaika kupata 1000 2000. Bosi anataka hesabu yake, hospitali wanataka hela ya dawa. Mama mtu unatakiwa hali, kwa sababu mpaka imefika kipindi nimemchukua mama mkwe wangu aje kukaa na mwanae kule hospitali. Wote wananitegemea mimi na mimi sina msaada. Huwa naumia sana endapo ninapofika kule nikimkuta mzazi mwenzangu mazingira yake ulivyo anavolia, huwa ananiumiza sana. Ananiumiza sana, hata mwenyewe nakuwa naumia. Nashindwa kufanya kazi kwa bidii kwa sababu ya mwanangu. Tangia azaliwe, yani sina raha na sina furaha kwa mwanangu.
Sana Ndindindi.
Asante.
Lakini imekuwa kama watu wanaona kama masiala hivi kwa kitu ambacho unakifanya hapa mtaani kuja kufulia hapa, lakini kumbe ndani ya moyo wako ni umebeba maumivu makubwa sana kaka.
Kwenye moyo wangu nimebeba maumivu makubwa sana, na katika maumivu yangu nilobeba siwezi nikayasema, ila mwenyewe naumia. Naumia sana endapo ninavyo. Unajua mimi ni mtu wa masiara. Utani nimeweka sana, na baadhi ya marafiki zangu huwa wanajua kabisa mimi na matatizo gani. Ila kwa sababu ni kivijiweni tumeumbwa kutaniana, na usiwezi, hata kama una matatizo basi usipende sana kujitenga na wenzio. Kujitenga na wenzio na kwa sio vizuri, mwisho wa siku unaweza ukachukua jukumu lolote ukalifanya, alafu then uka masiara. Ni kweli hizi nguo nimekuja nazo asubuhi nilivyoenda Muhimbili kwamba mwanamke wangu amezitumia ni chafu, kwa hiyo nimempelekea zingine, hizi nimeamua tu kuzifua, zikishakauka jioni nitaenda kupeleka tena hizi hapa, nitarudi na nguo chafu. Huwa sio hizi tu, nimefua hadi matambara ya mwanangu ya mavi nishayaanika.
Wapenzi watazamaji wa Foxe TV, kama unavyoona kuna kijana ambaye kidogo ameshangaza mtaani kwake kwamba kwa nini anafua nguo za mke wake, kuna madela, na sisi tukaona hiki kitu ambacho ni cha ajabu sana, tukasema lazima tufanye naye mahojiano. Baada ya kumuuliza akawa amefunguka vitu vingi sana ambacho kimemfanya na kimesababisha kwamba hafue nguo za mke wake na hadharani kabisa, mtaani kabisa, kwenye kijiwe chake ambacho anafanyia kazi. Atafunguka vitu vingi sana, ni vitu ambavyo vinaumiza na ukivisikiliza utaguswa kwa namna moja au nyingine na utamuonea huruma sana huyu kijana jinsi anavyofanya na jinsi gani ana upendo kwa mke wake. Blaza, sasa hivi
Salama kwema.
kwema. Tungependa kufahamu majina yako zaidi, ungejitambulisha hapa watu wanakusikiliza.
Kwa majina naitwa Hussein Salum Upinde, maarufu natumia jina la utani ni
Gacha tukufua.
kwa majina naitwa Hussein Salum Upinde, kwa maarufu jina la utani hapa kijiweni kwangu wamezoea kuniita Ndindindi.
Na kwa nini unakuita Ndindindi?
Ni jina tu la utani kwamba nikitokaga nyumbani kwa mke wangu nikishakula na uaga napenda sana maskani kuvua t-shirt yangu kujiachia, ndo nikamwambia bwana hapa nilipo nimeshiba hapa Ndindindi, ndo maana watu wakaamua kunipa jina hilo.
Okay, tunataka tujue sasa mwanzo mpaka mwisho kilichokufanya utoke nyumbani na kuja hapa kijiweni kufua na nguo zako na kufua nguo za baadhi ya mke wako.
Kimenifanya nitoke nyumbani kwangu kuja kufua kijiweni kwa sababu kwanza nyumbani kwangu ni sio mbali na kijiweni, na nimekuja kufua kwa sababu na matatizo. Sasa siwezi nikasema nikae kule peke yangu nyumbani kwangu nifue, then huwa nafanya kazi huku kijiweni ya bodaboda. Sasa inawezekana kama wanatokea abiria, huwa mimi kwamba nikiwa kwenye kazi zangu kama hivi kufua huwa sipendi kunyanyuka nyanyuka mara kwa mara. Huwa namwachia rafiki yangu funguo ya pikipiki apeleke abiria, mimi niendelee na kazi zangu.
Yaani namna moja au nyingine kwamba unamsoma kwamba abiria mmoja ameenda sasa hivi amerudi, amempeleka abiria mwingine kwa sababu usipoteze mahesabu, si ndio?
Sometime huwa hata kama atakaenda mbali siwezi nikamsumbua kwa sababu mwenyewe ndo nimemkabidhi pikipiki na ninamuamini. Kwa hiyo huwa anamwambia tupeleka huyu, peleka huyu, na sometime wengine wananipigia simu huwa anawapeleka peleka.
Okay, sasa tunataka tujue Ndindindi. Nitakuita Ndindindi kwa sababu ni jina jepesi sana ambalo maarufu ambalo wewe umesema. Ndindindi, tunataka tujue umesema kuna matatizo kidogo ndo ambayo amekufanya utoke kijiweni na kutoka nyumbani na kuja kufulia kijiweni. Sababu ya kufua sasa hizi nguo za mke wako na imekuwa gumzo sasa hapa kijiweni, wanakushangaa, wanakuita mpaka Bushoke.
Sababu za kufua nguo za mke wangu, Mwanamke wangu ni kwamba hayupo nyumbani, ni yupo hospitalini, na hospitalini huko sio kwamba yeye mwenye matatizo, mwenye matatizo ni mwanangu. Mwanangu ana matatizo, anaumwa na maradhi yake sio ni malaria, si typhoid wala nini, anasumbuliwa na moyo. Moyo unatundu, kwa hiyo wako
Umetuambia moyo una
moyo unatundu. Kwa hiyo yuko Muhimbili kwenye jengo la Jakaya Kikwete ambayo inahusika na masuala ya moyo, ndio yuko huko mwanangu. Na mwanangu ni mdogo sana, hata miezi miwili hajafikisha, ndo kwanza na mwezi mmoja na siku 14. Tangia aanze kutoka 40 basi ni matatizo juu ya matatizo. Kwa mpaka sasa hivi yuko Muhimbili.
ni wa kiume wa kike?
Mwanangu ni mtoto wa kiume.
Pole sana Ndindindi.
Asante.
Okay, na madaktari wanasemaje na kuhusiana na swala zima la kumuuguza, la kumtibu mtoto homa ya moyo, na umesema homa yake, yani moyo una kitobo.
Madaktari wanaendelea kumpa matibabu, lakini matibabu hayo kwamba anahitajika pesa. Na mimi kuna kuhitajika pesa, ni kipato changu ni kidogo kwa sababu ya kazi yangu ya pikipiki. Huwa kwa siku mwanangu anatumia dawa zaidi ya 80,000 mpaka 70 mpaka 50, na hakuna dawa ambayo pale hospitali kuhusu mwanangu kauzwa shilingi 5,000 au 3,000. Yaani ni dawa ni kuanzia 12,000 ni dawa moja unapata, na sometimes huwa anahitajika kuchoma sindano kama tatu kwa siku, ni sawa kama na shilingi 36,000 kwa siku moja.
Tunataka tujue sasa, yani madokta wamesemaje kuhusiana na uponyaji, yani atapona kwa asilimia ngapi na mpaka apone inahitajika nini? Operation, afanyiwe upasuaji au inahitajika labda muda kidogo wa kufikisha mtoto wako muda wa kufanyia upasuaji?
Madaktari kule kwamba wamenigea maregesho tuseme au majibu kwamba inawezekana ikawa asifanyiwe operation kwa sababu bado ni mdogo, ila kwenye madawa ambayo nitaandikiwa kumpa kupewa mtoto inawezekana lile tundu ikaziba bila kufanyiwa operation. Ndo madaktari wanaoniambia hivyo.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo asilimia kubwa za kazi za nyumbani unafanya wewe, afu then unaenda hospitali.
Asilimia kubwa kazi za nyumbani huwa anafanya nini mimi mwenyewe, kwamba asubuhi huwa nikiamka nafagia, ukiwa kama zamu ya kwetu sisi huwa nafanya usafi, nafagia uwanja, napiga deki chooni, bafuni, napiga deki nyumbani kwangu. Nikishamaliza hapo zeni nabandika chai. Nikishabandika chai nanunua mkate, natia kwenye chupa chai, sukari na kikombe, naanza safari ya kwenda Muhimbili asubuhi. Nikishaenda kule Muhimbili naonana na mama mkwe wangu ambao ndio yupo kule, po chini ya mjukuu wake, huwa anamwangalia. Huwa nikifika kule namkabidhi chai kwa sababu kule siingii hospitalini, yani odini siingii kumuona mwanangu sehemu alipo. Kwa hiyo kule naonana tu na mzazi mwenzangu, huwa anigaga karatasi za dawa. Na karatasi za dawa nikipewa sometimes huwa nikienda kule naenda na 20,000. 20,000 inakuwa haitoshi. Kwa hiyo namchukulia dawa tu ni labda kama kichupa kimoja au kama pakti kadhaa. Hizo hizo ndo anatakiwa aanze matibabu, then hizo zingine tutanunua kidogo kidogo. Huwa naumia sana endapo ninapofika kule nikimkuta mzazi mwenzangu mazingira yake ulivyo anavolia, huwa ananiumiza sana. Ananiumiza sana, hata mwenyewe nakuwa naumia. Nashindwa kufanya kazi kwa bidii kwa sababu ya mwanangu. Tangia azaliwe yani sina raha na sina furaha kwa mwanangu.
Pole sana Ndindindi.
Asante.
Lakini imekuwa kama watu wanaona kama masiala hivi kwa kitu ambacho unakifanya hapa mtaani, kuja kufulia hapa, lakini kumbe ndani ya moyo wako ni umebeba maumivu makubwa sana kaka
Kwenye moyo wangu nimebeba maumivu makubwa sana, na katika maumivu yangu nilobeba siwezi nikayasema, ila mwenyewe naumia. Naumia sana endapo ninavyo. Unajua mimi ni mtu wa masiara. Utani nimeweka sana, na baadhi ya marafiki zangu huwa wanajua kabisa mimi na matatizo gani. Ila kwa sababu ni kivijiweni tumeumbwa kutaniana, na usiwezi, hata kama una matatizo basi usipende sana kujitenga na wenzio. Kujitenga na wenzio na kwa sio vizuri, mwisho wa siku unaweza ukachukua jukumu lolote ukalifanya, alafu then uka masiara. Ni kweli hizi nguo nimekuja nazo asubuhi nilivyoenda Muhimbili kwamba mwanamke wangu amezitumia ni chafu, kwa hiyo nimempelekea zingine, hizi nimeamua tu kuzifua, zikishakauka jioni nitaenda kupeleka tena hizi hapa, nitarudi na nguo chafu. Huwa sio hizi tu, nimefua hadi matambara ya mwanangu ya mavi nishayaanika.
ya mtoto wako, kwa sababu asilimia kubwa kwamba ni mke wako ndo anabaki hospitali na mtoto mdogo sana.
Ya mtoto wangu.
Wakati amejifungua alibahatika kurudi nyumbani labda na mtoto?
Alivyojifungua alirudi nyumbani, lakini kurudi nyumbani tumekaa kabla hajatoka 40 huwa na usiku huwa mwanangu analialia. Sasa nilikuwa sielewi ni nini kinachomsumbua. Tukampeleka hospitali. Hospitali kule wamesema limonia ni baridi, akalazwa. Umeona, akalazwa kama wiki mbili hivi, wakaja wakaruhusiwa. Kuruhusiwa Jumatatu mwanangu wa mwezi wa tatu alitakiwa atoke 40, alitoka kweli 40 na nilifurahi. Mwanangu katoka 40, lakini alivyotoka 40 Jumatatu, Jumanne ilibidi waende hospitali kwenda kuchukua kadi yake la cheti chake cha kuzaliwa. Basi sasa ile Jumanne hali yake ilikuwa sio nzuri, alikuwa analia sana, nyamazi, sauti inakauka. Sasa kuna mtu alinishauri kwamba usiende Amana, hebu jaribu kwenda Muhimbili kwanza ukaangalie nini tatizo kinachomsibu mwanao. Kweli nilivyoenda Muhimbili, madaktari walinipokea, nashukuru, kwa sababu hali yake mwanangu ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa mbaya sana, then kipindi nimekata paka tamaa, sijui kama mwanangu atakuwa hai au vipi. Nilipofika Muhimbili, mapokezi yake nilishukuru, nilipokea mapokezi mazuri. Hakupelekwa moja kwa moja wodi ya moyo, alipelekwa emergency kule kwa watoto Muhimbili. Alisimamiwa, zeni ndo walivyopigwa vipimo vyote, ni gharama yake ilikuwa kama 135,000 na chenji chenji itakiwa ilipwe. Kwa pale pale nilikuwa sina. Ila nashukuru walimfanyia matibabu, ila nikalipa kidogo kidogo. Siku ile nikaenda na 70,000 nikalipa. Mwanangu alifanywa matibabu, alikuwa maji hakikiwa na damu. Walivyomwangalia vipimo kwamba moyo wake ndo na matatizo, moyo mkubwa alafu una tundu, ndo matatizo alipoanzia hapo. Ndo mpaka leo hii tangia tukia 40 mwanangu yuko Muhimbili tu. Naumia sana, naumia, nateseka, sifanyi kazi kwa raha, kwa sababu kila kazi nitakayofanya naona hela ndogo ninayopata kwa sababu ya mahitaji ya kule hospitalini, bili kibao zinaletwa Muhimbili, na kazi yangu ya pikipiki kuhangaika ndo kama hivyo, nahangaika kupata 1000 2000. Bosi anataka hesabu yake, hospitali wanataka hela ya dawa, mama mtu unatakiwa hali, kwa sababu mpaka imefika kipindi nimemchukua mama mkwe wangu aje kukaa na mwanae kule hospitali. Wote wananitegemea mimi, na mimi sina msaada wowote wa kusaidiwa na mtu. Nahangaika mwenyewe, ndugu nao, lakini ni ndugu wa kukusaidia tu. Vipi hali ya mtoto, ajambo hivi na hivi, lakini sio kwenda kuelezea tatizo bwana na deni ya 200,000 laki ngapi, hakuna. Nahangaika peke yangu. Yaani mpaka sasa hivi ninaongea nina madeni, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua.
Okay, tunataka tufahamu. Tunajua vijiweni na kazi ambazo unaifanya kidogo kunakuwa na umoja, bodaboda wanakuwa na umoja. Tunataka tujue labda bodaboda ambao marafiki zako mpo vijiweni pamoja kwa hali na mali, mnachukua daiwaka, hujashirikisha labda kuambia labda hili jukumu kwamba mtoto wako ni anaumwa ugonjwa ambao ni mkubwa sana na wanahitaji labda msaada mkubwa labda kukusaidia na kukuwezesha labda aidha hata mikopo?
Nashukuru Mungu, kijiweni kwangu hapa nafanya kazi tuna umoja na nawashukuru sana, wamenisaidia, japokuwa kijiwe chetu sisi hatuna mambo hayo ya mikopo, ila tunao mambo ya kusaidiana. Na kusaidia kwenyewe sio kwamba labda tuna mfuko tumeutengeneza kwamba labda tunatoa hela benki kunipa mimi alafu then matatizo akishakuwa fresh tuanze kuchanga kuregesha ile hela, hakuna. Ila kuna michango mikubwa tunasaidiana, kwamba nilivyopata lile jambo niliwaambia maskani kwangu kwamba mimi na matatizo, mwanangu upo Muhimbili anasumbuliwa na moyo. Nashukuru kijiweni kwangu wamenichangia, sio kidogo na sio kikubwa, ila nawashukuru wamenipa support na mpaka leo hii niko nao pamoja. Hata asubuhi huwa naamka peke yangu, lakini nakutana na wenzangu hapo kule kule washatangulia Muhimbili. Support wananipa ni kubwa kubwa sana, ni sio ndogo, kwa sababu mtu kuacha kazi yake kijiweni kuja kumwangalia mtoto wako. Mimi mwenyewe binafsi nasikia faraja sana, na nawaombea Mwenyezi Mungu vijana wenzangu hapa kijiweni, basi upendo huu uendelee, usife, kwa sababu tukishirikiana la kwetu likiwa moja, basi Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Okay, sawa Ndindindi, pole kwa yote ambayo yametokea. Wengi ambao wanapita hapa barabarani wakawa na kushangaa, lakini na mimi pia nikawa nimeshangaa na nikaguswa, nikasema lazima kuna kitu. Kwa nini anafua nguo za mke wake barabarani? Nikajua tu lazima kutakuwa na kitu kikubwa sana kwenye moyoni mwako. Unawaambia nini labda Watanzania? Najua kuna watu ambao wameguswa sana kwa kiasi kikubwa kuhusiana na matatizo ambayo yamekukuta ndugu yetu.
Mimi nawaambia Watanzania wenzangu kwamba Kama unampenda mke wako alafu mke wako kama yupo kwenye matatizo, usimsaliti, usimtenge.
Kwanza nataka nifahamu kitu kimoja, kwa gharama jumla ya matibabu ya mtoto wako ni kiasi gani? Labda kama kuna mtu ambaye anaguswa kwa namna moja au nyingine au kupata kukuchangia.
Mpaka sasa hivi sijajua gharama, yani niseme labda nilipe kiasi fulani kwamba mwanangu ataruhusiwa. Ni bado sijatajua gharama kwa sababu bado yupo kwenye matibabu, ila huwa nikienda kule Muhimbili nakutana na bili ya kulipa. Ni mfano kama kitanda, sometimes unaambiwa tangia alivyolala unatakiwa ulipe 80,000. Labda kuna kipimo kinahitajika kufanyika, unaambiwa tu 200,000 au 50,000, lakini ile gharama permanent, labda niseme bwana bili yako ndio hii hapa, inatakiwa ulipe, mwanao aruhusiwe. Bado
Inatakiwa kiasi fulani ili mwanao apone.
sijaambiwa bado, ila huwa nakutana na bili tu kwamba 80,000, 200,000, bwana lipa. Na kweli ninapokutana na bili zile nakuta mwanangu, lakini yale madawa ambayo labda nimeandikiwa nilipe nakuta tayari kashaekewa. Kwa mimi tu naenda mtu kulipa pale, maisha mengine yanaendelea. Ila kuja bili kamili bado.
Okay, yoyote yule Mtanzania ambaye labda hau watu ambao wameguswa kwa kiasi kikubwa hiki ambacho wanakisikia, wanawezaje kukupata na kukusaidia chochote kile ambacho wamejaliwa kuwa nacho?
Mtu akitaka mimi kunisaidia au kunipata na namba zangu za simu nitazitaja, alafu zeni kuna namba ya simu naye nyingine nitaitaja ambayo ni ya mama mkwe wangu, huwa waga ndio anaipenda sana kuitumia kwa sababu yeye ipo kule.
Okay, tunaweza ukatutajia labda hiyo namba ya simu, namba zako na namba labda ya mama mkwe.
Na namba
Tungependa namba yako kabisa, namba yako basi ambayo tuna.
yangu ya simu naitaja ni 0676 71 49 30. Hii ndo namba yangu ya simu ya Tigo, masaa 24 iko hewani.
Okay, swala la mwisho. Inaonekana una mapenzi ya dhati sana kwa mke wako, haujakata tamaa. Tumefanya vipindi vingi sana, kuna watu wanakuwa na matatizo, lakini mwisho wa siku aidha kwa upande wa mwanamke au mwanaume anamkimbia mtu mmoja wapo. Yaani kuna mtu anamkimbia mume wake au kuna mtu anamkimbia mke wake, lakini kwa upande wako bado upo pamoja na mke wako na pamoja na mtoto wako.
Nashukuru, nampenda sana mke wangu, nampenda sana mwanangu, nawapenda sana sana sana. Zeni kwa umri wangu hapa nilokuwa nao, nimejaliwa kupata mke na nimejaliwa kupata mtoto, basi nitamthamini kama ninavyothamini mimi nafsi yangu na moyo wangu. Niko naye pamoja, nitamsaidia kivyovyote vile kwa hali na mali, sitomwangusha. Na ndio maana mpaka sasa hivi nahangaika naye na mpaka sasa hivi namsaidia kufua nguo zake.
Bwana, nadhani mumesikiliza mwanzo mpaka mwisho. Ni kitu ambacho kinaumiza na kinagusa kwa asilimia kubwa sana. Mtu mzima kama huyu na kijana kama huyu anatoa chozi lake na anaongea kindani kabisa kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta kwenye maisha yake. Tumepita tu lakini tukajua kabisa hapa kuna tatizo. Tumemkuta anafua lakini tukasema lazima kuna kitu. Tukamhoji mawili matatu tukajua kabisa kumbe kuna kitu ambacho kinamgusa kwenye maisha yake. Mimi na imani wewe ambao unatusikiliza sasa hivi ni mtu ambaye mwenye moyo wa kuchangia na kuguswa kitu cha kama hiki. Na sisi tunafanya kwenye kipindi chetu cha Hard Movement, tunasaidia watu wengi sana, na unajua kila mmoja anapita kwenye movement ambazo ni ngumu sana. Huenda hata wewe ambao unasikiliza huenda ulipitia changamoto nyingi nyingi, lakini wapo watu ambao walikusaidia, walikupa backup kubwa sana kwenye maisha yako. Lakini leo tupo na kijana wetu Ndindindi. Jina lako kabisa ni nani lile?
Mimi naitwa Hussein Salumu Upinde.
Okay, Huseni, lakini jina maarufu ni Ndindindi, lakini jina la aliyobarikiwa kabisa ni Huseni. Amepitia mambo mengi magumu. Tuna kila sababu ya kuguswa na kuchangia chochote kile ambacho umejaliwa nacho. Namba amezitaja hapo chini. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aledi Josia na nyuma ya kamera ni Regan Mwisho. Kwa wewe ambaye hujasubscribe basi subscribe ili upate habari zote ambazo tunatupia hapa na matukio yote na vipindi kama hivi vya Hard Movement. Thanks, one love.